Ikiwa ni miaka mitatu imepita, tunaendelea kukumbuka alama alizoziacha mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media, namzungumzia Reginald Mengi. Haya ni baadhi ya mambo makubwa aliyowahi kuyafanya ambayo yanaishi mpaka leo au yanatumika mpaka leo au yanaendelezwa mpaka leo hii. Tukianzia kwenye jamii, Dr. Mengi alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii wa kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, hasa wale wasio nacho, walemavu, kuwapatia mahitaji ya shughuli zao, matibabu na kula nao chakula, pamoja na kuwasaidia kifedha ambazo zilikuwa zinawasaidia kwenye kuendeleza maisha yao kwa namna moja au nyingine, au hata wengine alikuwa anawasaidia kwenye matibabu ya afya kwa kuwasafirisha kwenda kutibiwa nje ya nchi. Pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kituo cha ITV ambacho kipo chini ya makampuni yale ya IPP Media ilikuwa ni kituo cha kwanza kurusha fainali za kombe la dunia, yani kuonyesha zile fainali ya kombe la dunia mwaka 1994, jambo ambalo likawa linaendelezwa na baadhi ya TV zingine kuonyesha mechi hizo za kombe la dunia mwaka baada ya mwaka, mwaka 2010, 2006, 2018. Baadhi ya channels zinatarajia kuonyesha fainali hizo za kombe la dunia, ila kituo cha ITV ambacho kilikuwa chini yake ilikuwa ni kwa mara ya kwanza inaonyesha fainali hizo za kombe la dunia. Pia tukibaki kwenye michezo huko huko, aliwahi kutoa idea kwa klabu ya Yanga kutaka kuendeshwa kwenye mfumo wa kampuni, jambo ambalo kwa sasa hivi klabu ya Yanga wapo katika mchakato wa kuhamia kwenye mfumo huo wa klabu kuendeshwa kwa njia ya kampuni, swala ambalo tayari wapinzani wao au watani wao wa jadi Simba wameshalianzisha hilo swala la timu kuendeshwa kwa mfumo wa kampuni. Pia alikuwa anasaidia timu za vijana pamoja na timu za wanawake, hata timu za walemavu pia. Ikumbukwe alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys, pia alikuwa mlezi wa timu ya Tembo Warriors. Kwa upande wa burudani Bongo, naizungumzia Channel 5 East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana. Ilikuwa channel ya kwanza kuanza kusapoti mziki wa Bongo Flava kwa kucheza ngoma za wasanii kwenye TV bure kabisa. Baadhi ya wasanii ambao walijulikana au kunufaika kupitia ngoma zao kuanza kuchezwa kwenye TV miaka 2000 mwanzoni alikuwa ni Mr Blue, Juma Nature, Dully Sykes, Mheshimiwa Temba, FA, AY na wasanii wengine kibao. Pia kwa upande wa burudani, EATV ilianzisha matamasha ya kuleta wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, Shaggy alikuja hapa Tanzania, Akon alikuja hapa Tanzania pamoja na P Square. Tena P Square walikuwa moto kweli kweli, walikuwa wamekuja hapa Tanzania. Yote hiyo ilikuwa chini ya mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Wewe unamkumbuka kwa lipi hasa kwenye yale ambayo amewahi kuwafanya au kwenye legacy zake ambazo ameziacha hapa duniani?